So for me kiukweli ni sio muongo, ni mfano nilikuwa na enjoy the way ambavyo namuona my brother Diamond anabadilisha maisha nyumbani kwao, kwa sababu kile alichokuwa nakipitia ndio mimi nilikuwa nakipitia kwa kipindi hicho. Kwa the way ambavyo Mungu amembless, anavyo survive, anavyorudisha kwa familia yake, anavyohakikisha familia yake na fly, nikaa naendelea kuchukua kitu na mimi pia kikubwa. So na mimi Mwenyezi Mungu alipofika wakati wangu wa kufanikiwa, nimeamua na mimi kufurahi na familia yangu na rafiki zangu. Hicho ndo nilichokichagua kwa maisha yangu, sina kingine.
Sawa, blessings za mama. Leo bwana tumeona jipu imekuja mpaka Iringa leo. Noma sana mzee wangu. Ulivuta jipu ukavuta BMW kwa siku hii moja.
Yeah.
Zote zikaingia pale. Ni mziki peke yake ndo umezivuta hizi au nje ya mziki kuna issue zingine unazifanya?
So umeniona niko hapa Iringa. Schedule yangu Instagram umeangalia show. Mpaka tunataka kutoa nyimbo tunashindwa, time tunakosa. Na hapa wiki ijayo naamsha tena Oman. Unanielewa sijui?
Juzi kati ulikuwa Dodoma hapa.
Nilikuwa Dodoma, leo niko hapa na leo ziko mbili, napiga hapa naondoka Mafinga.
Mafinga.
Mafinga naingia Songea, Songea Jumapili niko tena Songea mjini. Narudi Dar. Dar Jumatatu niko Celebrity Club. Si unanielewa Masaki. Kwa hiyo ufanyaji wetu wa kazi na tunajua tulipotoka, hizo ndo zinatupa hasira, tunaendelea kupambana. Na unakosea, sio mimi tu. Sasa hivi wana Man Gang nzima ina BMW, Porsche na BMW, Daddy Boy na BMW, Papi iko njiani pamoja na managers zinakuja kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao tunapambana, tunachokipata tunagawana bila uchoyo. Na tunashukuru Mungu, pengine tunaweza kufanya vitu vingi kwa sababu hela yetu ni ya haki. Au sio, jasho letu ndo tunapanda, ndio maana tunaweza kufanya vitu vyetu vinakamilika. Pengine zingekuwa vitu aina nyingine tusingefika hata hapa. Yeah.
Sawa, sawa, sawa. Kina Posh familia nzima ipo nayo imekuja kwa ajili ya kama kawaida gang kwa ajili ya kusapoti.
Yeah, sio kusupport sisi issue yoyote inayohusu vijana hasa chuoni lazima tuhusike kwa 100%, hata kama wametoa 200.
Ni familia.
Unanielewa? Kwa sababu hawa wote tunaona hawa ndio mashabiki zetu wakubwa sisi. Sisi ni vijana wenzao. Na ndio maana sisi tutaendelea kuwepo sana kwa sababu ya hawa rafiki zetu. Hawa ni vijana wenzetu, wanavyotuona sisi wanajifeel wao. Na sisi muziki tunaotoa kwa ajili ya hawa tu. Kwa sababu hawa ndio wanatuheshimisha popote pale. Leo wako hapa, kesho hata nani ajaze hapo nini, tukiwa na hawa wakiwepo, unajua lazima tuachane kwenye show, lazima tuue. Kwa hiyo lazima kitu cha hawa kinachowahusu wanetu tuwepo, na vijana wote nchini Tanzania ni wanetu, ni familia yetu, ni watu ambao wanatusupport kwa kiasi kikubwa kuliko watu wote.
Sahihi.
Yeah. Kuna watu wengine watu wazima wametujua kupitia watoto zao, wanatuambia kabisa sisi mashabiki zetu watoto na vijana ambao ndo hao washikaji zetu.
Bwana, sawa.
Yeah.
Umetisha kinoma noma. Tumalize hapa ili ratiba zingine ziweze kuendelea.
Yeah, tell me.
Nisingependa kuzungumzia sana issue kuhusiana na aliyopita kuhusiana na wewe na Marioo kwa sababu media nyingi sana zimezungumza na uliweka clear kuhusiana na hilo.
Yeah.
Nataka tu nifahamu kitu kimoja. Wewe unalitafsiri vipi neno amani?
Amani ni mtu ambaye hapendi matatizo na mtu, anajiamini kwenye njia yake. Kwa sababu kuna wengine hawezi kusurvive bila ugomvi. Au sio? Ni hiyo ni luka ya mtu na style ya mtu, huwezi pia kuibeza. Lakini kuna wengine tunapenda amani tu, tunaridhika na tunachokipata na tunapenda amani na tunajiamini na tunachokifanya. Yeah, na kwa sababu mpaka tumefika hapa hatukufika kwa sababu ya ugomvi.
Okay.
Tumefika kwa sababu ya amani na watu wanatupenda, wanatusupport. Kwa hiyo inabidi tuendeleze amani, hatutaki ugomvi.
Haina noma, shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri. Daddy Boy, wewe unamzungumziaje Chino Kid?
Kwa kumzungumzia kiufupi tu, yule ni anko wangu au ni anko wetu sote ambao tupo pamoja muda wote tunafanya harakati, na pia ni mtu poa, ni mtu peace, ni mtu wa kusikiliza kila mtu anasema nini, na ni mtu wa kubless. Sawa, na ni pia ni mtu mwenye upendo mkubwa sana. I never seen before, for real, yeah.
Naonaga ile vibe mkiwa stage mnaua ile kinoma noma yani. So poa shuleni sio ndogo yani.
Ndio mkubwa wangu kabisa.
Huwa mnafanya maandalizi kwa muda gani mpaka mnakuja kufanya performance, au nyinyi kila siku ni mazoezi yani?
Kiukweli sisi kila siku tunakuwa tunaiwekea ratiba ya mazoezi rasmi kabisa kwa kufix vitu vyetu viwe sawa, kwa sababu hizi performance tunavyozifanya Tunazifanya kiukubwa kidogo, si ndio? Na pia kwa energy, kwa hiyo inabidi uperformance na uclear uwepo katika kwenye kila sections yani. Kwa hiyo yani tunatumia kwa muda kidogo kuweka kila kitu kinakuwa kiko sawa. Yeah, that's all my brother.
Okay, jambo zuri sana mzee wangu. Nataka nifahamu kitu kimoja. Bana, Chino alikuwa dancer afu akaja akaimba yani. Daddy Boy dancer. Tutegemee ipo siku ile Daddy Boy bwana ankoli, hebu bwana na mimi sasa niimbe kwa sababu mimi najua multi talent au vipi? Ipo siku tutegemee pia utaimba au ni aje?
Ah, kiukweli niseme tu hata kama nikiamua kupinduka ni bado still tuko katika harakati za kusukuma densi na gurudumu la densi kufika pale ambapo tunahitaji, si ndio? Kutimiza zile future zetu, kwa sababu magoma ni hapo bro, yaani magoma ni hapo, stoku zipo za kutosha. Hata hivyo pia sisi kila mtu amejipa kitengo chake maalum ambacho soon tutaenda kukipropose, kila mtu atajua watu, kila mtu yuko katika section gani yake nzuri. Yeah, that's all my brother. Ila magoma yako mengi, yaani magoma yapo, yaani noma yani.
Magoma yapo, kwa hiyo tutegemee tu yani. Ni swala la muda tu, mambo yatakaa fresh.
Yeah, mkubwa wangu. Yeah.
Nakubali sana Daddy Boy au vipi? Bwana mimi nafurahi kusikia hivyo. Nataka nijue kitu kimoja. Kipindi kile na kurudisha nyuma kidogo, kati ya Ankoli, Chino Kid na Marioo walivyo kwazana kidogo. Nataka nifahamu wewe ulikuwa katika hali gani kipindi kile ambapo walikuwa hawapo sawa?
Da, Waswahili wanasema ndugu wakigombana shika jembe ukalime. Ko hata vikombe navyo pia vinagongana kwenye kabati nini and stuff. Kwa hiyo ilikuwa tu ni malumbano tu ya yani ya kiume, na tumesha fix iko kitu kwa sababu ilikuwa ni kifamilia, kwa sababu ikimkuta anko ni mmoja katika familia.
Okay.
Yeah. So inatutouch wote yani.
Sawa.
So lakini we figure it out, kila kitu kiko clear sasa hivi yani. Kila kitu kiko sawa kabisa bro.
Sawa, naona amani imetawala.
Yeah. Kabisa kakaangu yani.